Oye bana, mambo vipi? Kama kawa, mimi ni the baddest boy Omari Tambwe once again. Asante sana kama umesha subscribe kwenye the number one youth entertainment YouTube channel LilOmmy TV ili uwe wa kwanza kupata habari zote za burudani za kijanja zinapo drop, na kama bado huja subscribe, dondoka hapo chini, gusa subscribe ili uwe wa kwanza kupata notification zinapo drop hot news, exclusive interviews na mastori kibao. Mchongo ambao ninao right now ni kuhusiana na Beyonce kwenye akaunti yake ya Instagram. Beyonce alishare picha ambayo ameonekana amejaa, ana ujauzito, au sio? Na akawa anatoa feelings zake za ndani kuhusiana na matarajio yake yeye na Jay Z kupata watoto mapacha. Stories zilikuwa nyingi, unajua long time kwamba Beyonce na Jay Z kama hazihivi hivi, wanaweza wakaja kumwagana, wanaweza wakaja kutemana. Hata ilipotoka albamu yake Lemonade ya Beyonce ilionekana kuna line ambazo zinasikika Beyonce akiwa so tired of Jay Z, zikatoka story kibao, lakini at the end of the day walipiga mchere mrefu sana kutokana na stand zile. Alright. Sasa Beyonce kwenye akaunti yake ya Instagram aliposti picha na akaandika, "We would like to share our love and happiness. We have been blessed two times over. We are incredibly grateful that our family will be growing by two and we thank you for your well wishes, the Carters." Akamalizia hivyo. Sasa picha hii ilitrend sana kwenye Instagram, everybody alikuwa na repost, na haya ni maneno ambayo yalionekana kama vile Beyonce na Jay Z wanategemea watoto mapacha, alivyosema kwamba our family will be growing by two. Yeah? Na ukumbuke kwamba Beyonce na Jay Z wana mtoto Blue Ivy, so inaenda kuongezeka familia ingine, na inaonyesha kwamba Beyonce na Jay Z hawawezi tena kuja kumwagana the way ambavyo Beyonce ameput hizi feelings humu ndani and stuff like that. Picha hii mwanangu, Bad Girl Rihanna Riri alirepost, moja kati ya mastaa ambao walirepost. Rihanna alirepost picha hii afu akasema, "So excited about this news, congratulations to you Beyonce and my big brother Jay." Akamaliza hivyo. Pia walikuwepo mastaa wengine kibao ambao walirepost picha hii na kushare feelings zao kuhusiana na great news walizozipata kutoka kwa Beyonce. Beyonce ameshare matarajio ya watoto wao wawili mapacha ambao wanatarajia kuwapata hivi soon yeye na Jay Z kupitia akaunti ya Instagram. Kama na wewe una lolote lile, unaweza ukadrop comment zako hapo chini, unaionaje onaje familia ya The Carters and stuff like that. So unaweza ukawa unadondosha comment zako, alafu LilOmmy TV, the baddest boy lilommy, nitakuwa nasema nazo. Oi, inakwambia nini? This means kwamba Beyonce na Jay Z they were so crazy in love mpaka wakaja kuwa drunk in love na mapenzi yanazidi kuwa matamu matamu. Alright. Alafu najua tunaelekea kama Valentine's Day hivi. Who's your Valentine? Oi, mimi ni the baddest boy Omari Tambwe aka lilommy. Niguse kwenye Instagram, Facebook na Twitter at lilommy. Dondoka lilommy.com kwa mahabari kibao ya burudani. Thanks for your time, thanks for watching and make sure unaendelea kusubscribe, na kama bado bonyeza hapo chini subscribe ili uwe wa kwanza kupata notification zinapo drop habari zote za burudani kwenye LilOmmy TV. Nipo around mazee. See you next time, huh?